بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله، akielezea ubora wa masahaba na kwamba yaliyotokea baina yao, sintofahamu iliyotokea baina ya masahaba mpaka kupigana na wengine kuuawa, hayo yote ni kwamba walijitahidi, kila upande walijitahidi wakaona wako sawa, ndiyo ikatokea mizozo hiyo. Sheikh akaelezea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ijtahada alhakimu fa asaba falahu ajran wa idha ijtahada wa akhtaa falahu ajrun wahid. Hakim akijitahidi akapatia hukumu yake, huyu ana ajri mara mbili, ajri za kujitahidi na ajri za kupatia hiyo hukumu. Akikosea ana ajri pia moja, ambapo ni ajri ya kujitahidi. Aqulu Sheikh Fauzan hafidhullah, masahaba ni aula kwa hukumu hii kwamba waliojitahidi wakapatia wana ajrani na waliojitahidi wakakosea wana ajrun wahid, hawana madhambi kwa mzozo ule uliotokea, hawana madhambi, bali waliopatia wana ajrani, waliokosea wana ajr za kujitahidi kwao. Pia akaelezea kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wanaitakidi kwamba kila mmoja katika masahaba si kwamba ni maasum, amehifadhiwa na madhambi, sababu wao ni binadamu. Kwa hiyo hawaitakidi Ahlus Sunna kwamba masahaba wote ni maasumun, wamehifadhiwa na madhambi madogo na makubwa. La, bali wao ni wanadamu, yatokea kufanya madhambi, lakini madhambi yao yanafutwa na mambo mengi mema walioyafanya. Madhambi walioyafanya masahaba yamefutwa na mema na mambo mengi walioifanya kwa ajili ya dini hii, mambo hayo yanafuta madhambi hayo. Akaelezea la kwanza, anna lahum minas sawabiq wal fadail ma yujibu maghfirata ma yasduru minhum in sadar, ni kwamba wao wana sawabiq, ile utangulizi wao wa kutangulia kwenye Uislamu na fadla, mambo ambayo yanawajibisha msamaha wa hayo yaliyotokea kwao, in sadara, yakitokea makosa, yakitokea madhambi au makosa, ile walionayo katika fadla walizozifanya kwa dini hii, ile inawajibisha kusamehewa makosa hayo na madhambi hayo walioyafanya. Fama yaqau min ahdihim yughtafaru, dhambi iliyotokea kwa mmoja wao, dhambi hiyo husamehewa. Bijanibi ma lahu min alhasanati alazima, kwa upande wa yale mambo mema makubwa walioyafanya. Bijanibi ma lahu min alhasanati alazima, kama fi qissati Hatib lamma waqa minhu ma waqa fi ghazwati alfath ghufira lahu bishuhudihi waqa'ata Badrin, kama katika kisa cha Hatib ibn Abi Balta'a, yaliyotokea kwake yakatokea kwake yaliyotokea katika ghazwati al-Fath, ghufira lahu bishuhudihi waqa'ata Badr, akasamehewa makosa hayo kwa kuhudhuria kwake katika vita vya Badr, kwa sababu alihudhuria katika vita vya Badr, jambo hili likafuta dhambi yake hiyo aliyoifanya Hatib ibn Abi Balta'a alipochomoka na kwenda kuwaambia Makuraish kwamba mtume na masahaba wake wanajiandaa kuwavamia. Jambo hili ni kosa, kwenda kuwaambia Makuraish kule Maka kwamba mtume anakuja kuwavamia na jamaa zake. Kwa hiyo aliporudi kule kwa Mtume sallam, mtume akalijua jambo hilo kwamba yeye ndio alikwenda kusema jambo hilo ambalo ilitakiwa asiliseme. Lakini baada ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu kutaka kummaliza, mtume akamwambia mwache, Mwache kwa sababu huyu amehudhuria vita vya Badr. La'alla Allah, pengine Allah aliwaambia watu waliohudhuria vita vya Badr kwamba Allah amekusameheni, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, au kama qala sallam. Hawa waliohudhuria vita vya Badr, kwa nafsi ya kuhudhuria vita vile, Allah kaambia fanyeni mnavyotaka, mimi nimeshawasamehe nyinyi. Kwa hiyo huyu msimfanye lolote. Na alipoulizwa akaelezea, mimi si kwamba nawapenda makafiri, si kwamba nawapenda Makureish, basi kule kuna jamaa zangu, kule kuna mali zangu, kuna watoto wangu, ndio maana nilitaka kuwaambia vile ili wasije wakamalizwa, lakini si kwamba mimi napenda ukafiri au nawapenda wale makafiri. Mtume akamwambia Umar bin Khattab kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaambia hawa waliohudhuria vita vya Badr kwamba la'alla Allah, pengine Allah amewasamehe kwa sababu ya kuhudhuria kwao vita vya Badr. Kwa haya ndiyo mambo ambayo yanafuta madhambi yao hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bishuhudihi waqa'at Badrin hatta innahum yughfaru lahum min as-sayyi'at ma la yughfaru liman ba'dahum, mpaka wao wanasamehewa katika madhambi mambo ambayo au madhambi ambayo hawasamehewi walio baada yao. Masahaba wanasamehewa sayiat, mambo ambayo walio baada yao hawawezi kusamehewa madhambi hayo. Lianna lahum min alhasanat allati tamhu sayiat, kwa sababu wao wana hasanat, mambo mema, thawabu ambazo zinafuta sayiati hizo. Ma laysa liman ba'dahum, mambo ambayo hawana walio baada yao. Waqad qala Allahu ta'ala innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, alhasanati, mambo mema, ma thawabu zinafuta madhambi, mambo mema yanafuta maovu. Kwa hiyo mtu anapofanya ovu haraka haraka afanye jambo jema, lile jambo jema thawabu zake zinafuta lile ovu. Ittaqillaha haithuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Mtume anasema ittaqillaha haithuma kunt wa atbi'i sayyi'a alhasanata tamhuha, fuatisha ovu jema, lile jema litafuta lile ovu, zile thawabu zinafuta ile dhambi uliyoifanya. Kwa masahaba wamefanya mambo mema mengi ambapo yamefuta yale madhambi yao walioyafanya katika madhambi. Ba annahum tudha'afu lahumul hasanatu akthara min ghairihim, ni kwamba masahaba wanazidishiwa thawabu zaidi kuliko watu wengine. Wala yusawihim ahadun fil fadli, wala hakuna yoyote anayekuwa sawa na masahaba katika fadhila, katika ubora. Ba annahum yutudha'afu lahumul hasanatu akthara min ghairihim, masahaba wanazidishiwa thawabu zaidi kuliko watu wengine. Wala yusawihim ahadun fil fadli, hakuna yoyote ambaye analingana naye sawa, analingana nao sawa katika fadla na ubora masahaba hao. Waqad thabata biqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahum khairul qurun, imethubutu kwa maneno ya Mtume sallam kwamba wao ndio bora kuliko karne zote masahaba. Wa anna almudda min ahadihim idha tusaddiqa bihi kana afdala min jabali Uhudin dhahaban mimman ba'dahum, na kwamba kibaba cha mmoja wao kikitolewa sadaka inakuwa ni bora zaidi kuliko jabali Uhudi dhahabu kwa walio baada yao. Yoyote aliye baada ya masahaba, aliyekuja baada ya masahaba akatoa dhahabu sawa na jabali Uhud, basi hatafikia kibaba tu cha mmoja wao akitoa sadaka, au wala nusu yake, nusu ya kibaba pia hawezi kufikia dhahabu hilo lote la jabali Uhud, hawezi kufikia thawabu za kibaba cha mmoja wao masahaba au nusu yake. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Akhrajahu ash-shaykhani wa ghayruhuma ahadith an Abi Hurairata wa Ibn Mas'ud wa Imran ibn Husayn anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum alhadith, bora ya karne zote ni karne yangu, karne yake Mtume na masahaba wake. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuatia hao. Thumma alladhina yalunahum alhadith. Walqurunu jamu qarn, walqarnu ahlu zamanin wahidin mutaqaribin ishtaraku fi amrin min alumuri almaqsuda. Qarni ni watu wa zama moja wenye kukaribiana, walioshirikiana katika mambo fulani, katika mambo yanayokusudiwa. Wayutlaqu alqarnu ala almudda min azzaman, huitwa qarni muda katika zama. Karne moja ni miaka mingapi Kiswahili? Miaka 100 eh? Karne moja ni miaka 100. Jim, katika mambo yanayofuta madhambi ya masahaba, kathratu mukaffirati dhunubi ladaihim, wingi wa vyenye kufuta madhambi kwao. Kathratu mukaffirati dhunubi ladaihim, wingi wa vitu vinavyofuta madhambi kwao. Fa innahum yatawaffaru lahum min almukaffirat ma la yatawaffaru lighairihim, kwani masahaba wana vitu vingi ambavyo vinafuta madhambi visivyopatikana kwa wengineo. Fa idha kana qad sadara min ahadihim dhanbun, ikiwa imetokana na mmoja wao hiyo dhambi, fayakunu qad taba minhu, anakuwa sahabi huyo ameshatubia na dhambi hiyo, au ata bihasanatin tamhuhu, au anafanya mambo mema ambayo yanafuta dhambi hiyo, au ghufira lahu bifadli sabiqatihi, au husamehewa dhambi hiyo kwa fadla za utangulizi wake kwenye Uislamu. Al a'malu saliha allati fa'alaha qablahu, amali njema alizozifanya kabla ya dhambi hiyo, au bishafaati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au inafutwa dhambi hiyo kwa shafaa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi hum ahaqqu nnasi bishafaatihi, mtume ambaye wao masahaba wana haki zaidi kuliko watu wengine kupata shafaa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ahaqqu nnasi bishafaatihi, masahaba wana haki zaidi kupata shafaa ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko watu wengine. Au ibtulia bibala'in fi dunya kuffira bihi anhu, au alionjwa kwa balaa lolote hapa duniani ambapo madhambi yake yamefutwa kwa sababu ya balaa hiyo. Mtihani huo waliopewa, madhambi yake yanafutwa kwa sababu ya huo mtihani aliopewa. Na masahaba walikuwa na mitihani mingi sana. Ai umtuhina wa usiba bimusibatin muhiya anhu dhalika dhambu bisababiha, au sahabi huyo alipewa mtihani akapewa msiba ambao dhambi yake hiyo ilifutwa kwa sababu ya msiba huo na mtihani huo. Kama fi sahih, kama ilivyokuja hadithi katika sahih, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala ma yusibu almu'mina min wasabin wala nasabin wala ghammin wala hammin wala hazan hatta ash-shawkata yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Haimpati muislamu wasab, machungu yoyote, wala nasabin, wala tabu yoyote, wala ghammin wala hammin wala hazan wala huzni yoyote haimpati, hata shaukata yushakuha, mpaka mwiba unaomchoma, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, isipokuwa Allah humfutia kwa msiba huo au kwa tatizo hilo au kwa mwiba huo madhambi yake. Mtu akichomwa na mwiba tu madhambi yake yanafutwa. Mtu akipatwa na homa madhambi yake yanafutwa. Na hawa masahaba walikuwa na mitihani mingi, mitihani ya njaa, mitihani ya njaa, mtu anashinda na njaa mpaka usiku anatoka anatafuta chakula. Masahaba walikuwa ni mitihani mingi, misiba mingi na majanga mengi, ambapo haya yamefuta madhambi yao yakitokea madhambi haya. Sasa ikiwa sisi tu twafutiwa madhambi kwa hili machungu ya maradhi, mwiba umekuchoma, sisi twafutiwa madhambi. Je, wao ni aula kufutiwa madhambi kwa mitihani hii wanayopata? Qala wasahabatu aula nnasi bidhalik, Masahaba ni aula kuliko watu wengine kwa hilo la kufutiwa madhambi kutokana na hiyo mitihani na machungu hayo ya maradhi. Qala fa idha kana hadha fi dhunubi almuhaqqaqa ay alwaqi'ati minhum fi'lan, ikiwa hii ni katika madhambi yaliyotokea kwao fi'lan, kwa vitendo vyao. Wa anna ladaihim rasidan min al-a'mali saliha allati tukaffiruha, na kwamba wao wana akiba ya amali zao njema ambazo zinafuta madhambi hayo. Wa anna ladaihim rasidan min al-a'mali saliha allati tukaffiruha, kama masahaba wana rasid, wana akiba ya amali njema allati tukaffiruha, amali njema ambazo zinafuta madhambi hayo. Fakaifa bil umuri allati kanu fiha mujtahidin, vipi kwa mambo ambayo wao walikuwa wanajitahidi kwa mambo hayo, yale yaliyotokea ya kuteta na ugomvi na kupigana haya. Fakaifa bil umuri allati kanu fiha mujtahidin, vipi kwa mambo ambayo wao walikuwa wanajitahidi, ni aula kwamba wanasamehewa. Alijtihadu huwa badhlu taqa fi ma'rifati alhukmi ash-shar'i. Ijtihadi maana yake ni kutoa uwezo wako kwa kutaka kujua hukumu ya kisheria. Badhlu taqa fi ma'rifati alhukmi ash-shar'i ni kutoa uwezo kwa kutaka kujua hukumu ya kisheria. Hiyo ndio inaitwa ijtihad. Qala in asabu falahum ajrani wa in akhtau falahum ajrun wahidun wal khata'u maghfur. Wakipatia katika ijtihadi hiyo wao wana ajri mara mbili, na wakikosea wana ajri moja. Wal khata'u maghfurun, na kosa limesamehewa. Hawana makosa mujtahidun, hawana madhambi mujtahidun. Wakipatia wana ajri mara mbili, wakikosea pia wana ajri ya kujitahidi, hakuna makosa kwao. Kama sabaka bayanu dhalika qariban, au kama sabaka bayanu dalili dhalika qariban, kama ilivyotangulia uwazi wa dalili ya hilo hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ijtahada alhakimu fa asaba falahu ajrani wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid. Wa idhan fama yasduru min as-sahabi min khata'in ala qillatihi huwa baina amrayni. Asema kwa hiyo yanayotokea, kosa linalotokea kwa sahabi, fama yasduru min as-sahabi min khata'in, linalotokea kwa sahabi kosa lolote, ala qillatihi, pamoja na uchache wake, huwa baina amraini, kosa hilo liko baina ya mambo mawili. Fama yasduru min as-sahabi min khata'in ala qillatihi, pamoja na uchache wa makosa yao, huwa baina amraini, kosa hilo liko baina ya mambo mawili. Al-awwal an yakuna sadara an ijtihadi, ni kuwa kosa hilo limetokana na kujitahidi. Wa huwa fihi ma'jurun wa khata'uhu maghfurun, sahabi huyo kwa ijtihadi hiyo ni mwenye kupewa ajri, ni mwenye kupewa thawabu, na kosa lake kama atakosea kosa lake limesamehewa. An yakuna ay al-khata sadara an ijtihadin wa huwa fihi ma'jurun wa khata'uhu maghfur, ni kuwa kosa hilo limetokana na ijtihadi yake sahabi, na yeye ni mwenye kulipwa ajri kwa ijtihadi hiyo. Wa khata'uhu maghfurun, na kosa lake limesamehewa ikiwa atakosea. Wathani an yakuna sadara an ghairi ijtihadi, ni kuwa kosa hilo limetokana na isiyo kwa ijtihadi yake. Wa indahu min al-a'mali wal fadaili was-sabaiq was-sawabiq al-khayra ma yukaffiruhu wa yamhuhu, ni kuwa kosa limetokea kwa isiyo kwa ijtihadi, lakini ana amal na fadhail, mambo bora, wasawabiqi, na mambo yale yaliyotangulia ya kutangulia kwao kwenye Uislamu bora, ma yukaffiruhu wa yamhuhu, mambo ambayo yanafuta kosa hilo na dhambi hiyo, wa yamhuhu. Kwa hiyo ma yasturu min as-sahabi huwa baina amraini, ima ni kuwa limetokana na ijtihadi Kwa ijtihadi hiyo analipwa thawabu na kosa lake limesamehewa, na ima ni kuwa limetokana na isiyo kwa ijtihadi, lakini ana amali njema na fadhail na thawabi, mambo ambayo yanafuta dhambi yake hiyo. Wa qawluhu thumma alqadara alladhi yunkaru min fi'li ba'dihim ila akhirih. Katika matni alivyosema thumma alqadara, si nasbu ya utufia wapi? فإذا كان هذا في الذنوب المحققة فكيف الأمور التي كانوا فيها مجتهدين؟ إن أصابوا فلهم أجران وإن أخطأوا فلهم أجر واحد والخطأ مغفور. ثم القدر، النصب لماذا؟ ثم القدر الذي ينكر من فعل بعضهم قليل، سيو أيوة الرفع. وقوله ثم القدر الذي ينكر من فعل بعضهم إلى آخره، kisha kile kiasi ambacho kinapingwa katika vitendo vya baadhi yao ni kidogo. Nazrun maghfurun, ni kidogo chenye kusamehewa. Fi jambi fadhaili alqaum. Inaendelea ibara hiyo. Kwa kauli hii huwa katalkhisi lima sabaqa, ni kama ufupisho aliyotangulia. Wa bayanu fadhaili sahabati ijmalan, hiyo ibara hiyo thumma alqadru alladhi yunkaru min fi'li ba'dihim ila akhirih, hii ni kama ufupisho wa yaliyotangulia, sababu ibara inaendelea na kusema nazrun maghfurun fi jambi fadhaili alqaumi wa mahasinihim min alimani billahi wa rasulihi wal jihadi fi sabilihi wal hijra wan nusra wal ilmi an-nafi' wal amali salih. Sasa hii ni kama ufupisho wa hayo yaliyotangulia, kubainisha hayo mambo mema na fadla walizozifanya masahaba hao. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa bayanu fadaili sahabati ijmalan, na uwazi wa fadla za masahaba kwa ujumla. Wa hiya awalan al-imanu billahi wa rasulihi wa huwa afdalul a'mal, kumwamini Allah na mtume wake, na hii ni bora kuliko amali zote. Wao ndio waliotangulia kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hadha afdalul a'mal. Pili, aljihadu fi sabilillahi li'ilai kalimatillah, jihadi kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah kwa kuliweka juu kalima la Allah. Wa huwa dhirwatu sinamil islam, hii ndiyo kilele cha nundu ya Uislamu, jihadi. Wao ndio waliopigana jihadi kuitetea dini hii ya Allah. Wa huwa dhirwatu sinamil islam, jihadi ndiyo kilele cha ile nundu ya Uislamu. Tatu, alhijratu fi sabilillah, hijra kugura kutoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya dini ya Allah. Wa hiya min afdalil a'mali kadhalik, na hiyo nao hijra ni katika amali bora katika Uislamu. Yote haya wameyafanya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim kwa ajili ya Allah, bila kujali mali zao, bila kujali jamaa zao. Ilipoamrishwa hijra, haraka haraka wakahamia Madina. Nne, an-nusratu lidinillah, kunusuru dini ya Allah. Qala ta'ala fihim wayansuruna Allah wa rasulah, na wanamnusuru Allah na mtume wake. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli katika imani zao. Allah anawasifu masahaba, ulaika humus sadiqun, wao masahaba ndio wa kweli. Tano, alilmu nafi' wal amalu salih, elimu yenye manufaa, amali njema. Yote hayo wameyafanya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Sadisan, annahum khairul khalqi ba'da al-anbiya, ni kwamba wao ni bora wa watu wote baada ya mitume, ni masahaba. Fa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairul umam, umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko umma zote, kama qala ta'ala kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa ni umma bora uliodhihirishwa kwa watu, sababu taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hiyo ummati Muhammad Ndiyo umma bora kuliko umma zote zilizopita. Wa khairu hadhihi al-umma sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bora ya watu wa ummati huu ni masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, liqaulihi alayhi salatu wasalam, khairukum qarni thumma alladhina yalunahum, bora yenu ni watu wa karne yangu, kisha wanaowafuatia hao attabi'un, kisha wanaofuatia tabi'un, atba'u tabi'in. Alhaditha. Saba, annahum as-safwa min quruni hadhihi al-umma allati hiya khairul umami wa akramuha ala Allah. Wao masahaba ndio safwa, wale watu safi, watu safi wale katika karne za ummati huu ambao ndiyo karne bora ya umma zote. Wa akramuha ala Allah, ndiyo karne tukufu kwa Allah. Wao masahaba katika watu wa karne hii ndiyo safwa, ndiyo watu safi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Annahum safwa min quruni hadhihi al-umma allati hiya khairul umam wa akramuha ala Allah, kama fi al-hadith alladhi rawahu al-Imam Ahmad anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala antum tufuna 70 umma, nyinyi mnakamilisha umma wa 70, umma 70. Antum tufuna 70 umma, nyinyi mnakamilisha umma 70. Antum khairuha, nyinyi ndiyo bora wa umma hizo. Wa akramuha ala Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo umma mtukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam akiwa khatib masahaba wake, antum tufuna 70 umma antum khairuha wa akramuha ala Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mnakamilisha umma 70, nyinyi ndiyo bora kuliko umma hizo. Wa akramuha ala Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo umma mtukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah wal Hakim fi mustadrakihi, hadithu sahih. Kwa hiyo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wana mambo mema mengi. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wana mambo mema mengi ambayo yanafuta makosa yao, yakitokea makosa hayo yanafutwa na mema hayo. Ijtihadi walioifanya wakagombana wakapigana, hiyo pia ijtihadi hiyo, kwa ijtihadi hiyo wanapata thawabu wala hawapati madhambi, kwa sababu wamefanya jambo hilo kwa ijtihadi, hakufanya tu kichwa kichwa, wamefanya kwa ijtihadi zao. Kila kundi limeona kwamba wako sawa kutokana na ijtihadi yao, wale wengine wanaona wana makosa, wakazozana wakapigana. Kwa hiyo wanasamehewa kwa sababu ya ijtihadi yao, hawapewi madhambi. Waliopatia wana ajrani, waliokosea wana ajrun wahid, na hii ni ajri ya ijtihad ya kujitahidi. Hii ndiyo hukumu ya hao masahaba inda ahli sunnati wal jamaa. Ama wengineo katika mubtadia, katika wazushi wa kishia na rafidha, wao bado mpaka sasa wanawakashifu masahaba na kuwapa ubora upande ule wa Ali kuliko upande wa Muawiya na Aisha, na kukufurisha upande waliokuwa upande wa mama Aisha na wengineo, na kuwatani na kuwajeruhi. Hawa ni mashia ambao hayazingatii maneno yao katika dini. Mashia maneno yao hayazingatiwi, hata wakifanya vipi hawazingatii maneno yao, kwa sababu wao wametoka katika Uislamu. Kwa hiyo maneno yao hayo hayazingatiwi, kwa sababu wanakwenda kinyume na Qur'ani, wanakwenda kinyume na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwalul ulama. Kwa hiyo maneno ya mashia ni maneno ya kutupiliwa mbali, si maneno ya kusikilizwa wala si maneno ya kuzingatiwa. Neno lolote wanalolisema katika dini si la kuzingatiwa wala kutegemewa, ni kuachwa kana ukafiri wao na ushirikina wao wanaofanya hawa Rafidha, la'natullahi alayhim. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.